أشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول ربنا عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Jalla Jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan katika membari hii tukufu ya Masjid Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzihusia nafsi zenu katika swala hili hili ambalo linamnyanyua mwanadamu katika maisha ya dunia na kumpa nafasi iliyokuwa bora katika maisha ya akhera. Ala, zindukeni enyi waumini Waislamu, ya kwamba ni jambo moja tu, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuishi katika maamrisho na kujiweka mbali katika makatazo aliyoyabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, tukiwa tuko katika mwaka mpya wa Kiislamu 1444, tuko katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram, bali tuko katika mwezi mtukufu katika miezi mitukufu aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Tumeingia katika mwaka mwingine, na katika kalenda yetu ya Kiislamu imehusishwa moja kwa moja kubadilika kwa mwaka na tukio tukufu, tukio kubwa la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam la kuhama Maka kwenda katika mji wa Madina. Watukufu Islam, ni baada ya makafiri na washirikina wa Maka kuchoshwa na juhudi anazozifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wale watu waliokuwa tayari wamemwamini mtume sallallahu alaihi wasallam wakionekana wanaongezeka kila siku, wakionekana wanafanya juhudi katika kunyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wakionekana wanapiga hatua za kimaendeleo. Muhammad anaongeza wafuasi kila siku, idadi ya marafiki inaongezeka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kila siku zilivyokuwa zinakwenda idadi ya maadui ilikuwa inapungua, kwa sababu ilikuwa inashuhudiwa Wanageuka na kuwa ni katika marafiki zake wakubwa. Katika hali kama hii ni hali isiyovumilika kwa wanaopingana na dawa kama hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo walipoanza juhudi za makusudi za kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupiga na kuua, kwa kufanya mambo makubwa ili waweze kumdhoofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Hali ilipokuwa ni nzito, hapakaliki tena Maka, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaidhinisha maswahaba zake watoke katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina, na hii ikiwa ni hijra ya pili baada ya hijra ile ambayo waliwahi kutoka katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Habash. Ndugu Waislamu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuagiza masahaba kwamba kwa sasa mnaweza kutoka Maka hapa karibu, masahaba walianza kuchukua walivyo navyo kama itakuwa inawezekana, wakachukua watoto wao kama itakuwa inawezekana, kwa sababu walikuwa wanazuiliwa. Kwa hiyo alipata fursa ya kuondoka, alichoweza kuondoka nacho akaondoka na kuenda zake katika mji wa Madina. Katika hotuba yetu ya leo hatuzungumzii tukio la kuhama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa insha Allah tutaangalia baadhi ya matukio yenye kustaajabisha na kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala yaliyojiri katika, yaliyoonekana na kupatikana katika hijra ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Waislamu, katika hali kama hii watu wanaondoka, na Makuraishi walikuwa wanafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ushawishi wake. Utakapokuwa ni kiongozi katika sehemu yoyote lazima uwe na ushawishi, na hii ni sifa ya kiongozi aliyekuwa bora, awe na ushawishi wa watu kuweza kuwatengeneza waweze kukubaliana na rai yake, na si kutumia magumu, si kutumia ubabe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ushawishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kuongoza. Makuraishi wakajua ya kwamba kama hawa masahaba zake aliwaruhusu waende Madina, mwisho na yeye atatoka hapa atakwenda Madina. Na akifika Madina kuna makabila matukufu mawili, kuna makabila Aus wa Khazraj. Haya ni makabila yaliyokuwa ni makabila ya mashujaa, yamezoea kupigana, yalikuwa na ufundi wa kutumia silaha. Akiungana nayo makabila haya akaweza kuyatawala na akasimamisha dola katika mji wa Madina. Tumekwisha. Mmesahau, si mnapitisha biashara zenu katika mji wa Madina? Mmesahau kwamba mna ndugu zenu mtataka mwende mkatembelee katika mji wa Madina? Hamtaweza Muhammad mtawala Madina. Kwa hiyo haraka sana kikaandaliwa kikao, likaandaliwa bunge la Makuraishi katika Darun Nadwa, jumba la bunge la Makuraishi. Haraka sana kikao cha dharura, wale wakubwa na viongozi popote pale walipo, hakika wahakikishe wamefika katika kikao hicho, kwa sababu ni kikao cha dharura, ili tuweze kukata mzizi wa fitina. Waislamu, hichi ni kikao kilichokuwa ni hatari zaidi katika hatari ya Uislamu, kikao kilichokuwa kina misingi ya kumaliza moja kwa moja Uislamu. Ni kikao ambacho kilikuwa ni kizito, na ukitaka ujue kwamba kikao hichi kilikuwa ni kizito, hata Iblisi laini alihudhuria katika kikao hiki, na si kuhudhuria kama ambavyo anatushawishi sisi, bali alihudhuria mubashara akiwa anaonekana. Iblisi laini alihudhuria akiwa yeye amekuwa ni kama mzee wa busara, mzee aliyetaka kujifahamisha pale alipotakiwa kujifahamisha, akisema kwamba yeye ni mzee wa Najd. Anasema mimi ni mzee wa Najd, kwa sababu alikuwa hakutakiwi kuingia mtu yoyote isipokuwa wale ambao wameteuliwa. Kufika getini anamuuliziwa unaenda wapi? Anasema mimi naingia katika kikao hiki. Unaingia katika kikao hiki kama nani? Anasema mimi ni mzee mwenye hekima, mzee mwenye busara, mzee kutoka Najd. Nimesikia kwamba mna jambo zito leo, nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana nao. Akaruhusiwa kuingia. Waislamu, Ilikuwa ni siku ya tarehe 26. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamis katika mwezi wa Safar mwaka wa 14 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Ilikuwa inasadifiana na siku ya tarehe 26 katika mwezi wa Septemba mwaka wa 622 kwa mwaka wa miladi ambao sasa hivi tuko mwaka 2022. Hii siku ilikuwa ni siku imma Uislamu uendelee ama Uislamu uwe ndio mwisho wake. Kikakaliwa kikao hiki mwanzo wa mchana mapema kabisa, kikao kikafunguliwa, wakahudhuria waliohudhuria, akiwemo Iblis al-La'in ambaye amejinasibisha ama amejiita katika kikao hiki kwamba ni mzee mwenye busara nyingi, ambaye alikuwa anafahamika kama mzee kutoka Najd. Watukufu Waislamu, kikao kilikuwa ni kirefu sana na rai nyingi zilitolewa za kumaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho kabisa Abu Jahl ambaye alikuwa muita Abul Hikma au Abul Hakam, baba wa hekima, alikuja na rai moja ambayo ilimpendeza sana Iblis, na akasema fanyeni rai hii hapa. Nayo ni kukusanya vijana waliokuwa majasiri kutoka katika kila kabila lililoko Maka na kuwapa panga zenye uwezo wa kukata kwa dakika 0 ili waweze kummaliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakifika wampige darbatan wahidatan au darbata rajulin wahidin, pigo la mtu mmoja, wote wampige mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, asijulikane ni nani aliyemuua. Kufika muda wa dhuhuri, Allah subhanahu wa ta'ala wakati wao wanamaliza kikao chao, naye anamtuma Jibril kumhabarisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mazingira ya Maka yalipofikia sasa, unatakiwa kutoka kwenda katika mji wa Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuruhusiwa akaenda katika maeneo ya akaenda katika nyumba ya Abubakar. Kufika akaambia watoe ulionao wote, watoe. Abubakar akashangaa sababu alipomuona anakuja akasema muda huu si wa kuja mtume, kuna jambo limetokea. Akaambia watoe. Abubakar akaambia hao walioko wote ni katika familia yako Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia kuna amri imekuja na ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haraka mimi nitoke katika mji wa Maka. Abubakar akamwambia ninaomba niungane nawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wewe ni mwenzangu katika safari hii, tutakwenda pamoja. Mama Aisha anasema sijawahi kumuona mtu akilia kwa machozi ya furaha kama nilivyomuona baba yangu akilia baada ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe utaondoka na mimi Maka kwenda Madina. Ni wengi katika masahaba walitamani fursa hii, akiwemo Ali ibn Abi Talib ambaye bado alikuwa katika mji wa Maka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa fursa hiyo kwa Abu Bakar. Watu Waislamu, matukio yaliyotokea ya kushangaza yaliyokuwa ni maajabu na yanaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukio la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda katika nyumba yake kufanya maandalizi ya kutoka, akiwa anajiandaa usiku ili aweze kutoka. Nisikilize kwa makini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanzo wa usiku analala, akimaliza kusali swala ya Isha analala. Unapofika ni usiku, unapofika ni anatoka katika nyumba yake anakwenda katika msikiti wa Haram kwenda kufanya ibada usiku. Nao wakategea muda huu atakapokuwa anatoka ndio wamalize. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa amekaa ndani anaongea na familia yake, tayari amemwandaa Ali ibn Abi Talib ili aweze kulala katika godoro lake akijifunika shuka lake, ili watakapokuja wanaokuja wajue kwamba Muhammad bado yuko ndani hajatoka.
Tendo katika matendo ya kishujaa aliyofanya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni kulala katika siku hiyo. Wewe unalala katika maeneo ambayo ama katika kitanda cha mtu ambaye anakuja kuvamiwa, anakuja kuvamiwa na watu waliokuwa wengi wenye nguvu, na lengo si kuja kupiga tu, lengo ni kuja kumuua. Waambie wewe lala, kama ni kutokea atakayotokea atakukuta wewe, mimi wacha niondoke. Maswahaba walikuwa wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walikuwa wanazitoa nafsi zao kwa ajili ya kumlinda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukio lililotokea wakati anajiandaa kutoka usiku ule, tayari nyumba ilikuwa imeshazingirwa, tayari nyumba ilikuwa imeshazingirwa. Unatoka vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga jicho nje, anaona tayari nyumba imezingirwa. Akamaliza shughuli zake bila ya wasiwasi, na kisha akafungua mlango wake akatoka. Wakati anatoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarehe inasema ndipo alipochukua mchanga. Unajua mchanga? Huo mchanga ndio aliokamata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha akawarushia wale waliokuwa nje, akarusha tu, na si lazima ukupate, hata kama hujakugusa. Basi wote walikuwa ni kama mateja, wote walikuwa kama waliopigwa na usingizi ambao mtu ana mwaka hajalala. Wakaanza kusikia usingizi ghafla na kupoteza fahamu, wakajikuta wote wamelala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inasemekana akawa anawasomea waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia tukio hilo, waja'alna min baini aydihim, na tukawaekea mbele kwao sadda, kizuizi, hawakumuona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min khalfihim sadda, nyuma yao pia tukaweka kizuizi, hata mtu akigeuka hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'aghshaynahum, tukawafunika na usingizi, fahum la yubsirun, hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita hapo katika safu zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Hadha huwa nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaonyesha miujiza hii katika tukio la mwanzo katika matukio haya ambayo yaliweza kujiri katika hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, tumesema katika hotuba yetu ya leo matukio ni mengi na hatuizungumzii hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tunazungumza matukio muhimu yalionyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hijra yake ya kutoka Maka kwenda Madina. Basi walifanikiwa kutoka yeye na Abu Bakar wakaenda katika Ghar Thawr, na katika Ghar Thawr walikaa siku tatu. Katika Ghar Thawr walikaa siku tatu. Angalia tukio la kustaajabisha lililotokea katika Ghar Thawr, pango ambalo walijificha siku tatu. Wakati wanafika, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibakia nje na kipenzi cha mtume wetu Abu Bakar Siddiq na kipenzi cha waumini akatangulia ndani kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira. Ni pango liko porini huko, wadudu mbalimbali wamo humo ndani. Abu Bakar akafanya usafi ndani na akachukua nguo yake akaichana, akaziba matundu matundu yote yaliyokuwa ndani. Nguo yake kwa sababu ya udogo haikutosha, imebakia tu nguo ya kujistiri, na kuna matundu mawili bado yapo. Abu Bakar alichofanya akaweka miguu yake katika matundu yale mawili yaliyobaki. Baada ya hapo akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kichwa chake katika mapaja ya mtume wetu ya Abu Bakar, kisha baada ya hapo akapiga usingizi, wakawa wanazungumza wanazungumza mpaka wakapumzika. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapitwa na usingizi akiwa katika hali hii, Abu Bakar halali anamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghafla katika moja ya yale matundu, kumbe kulikuwa na mdudu mwenye sumu, ima ni nge ama ni nyoka, akamgonga Abu Bakar Siddiq. Baada ya kumgonga Abu Bakar akahisi maumivu makali na akaona Litamshitua mtume wa Allah, kipenzi wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichofanya akavumilia, akatuliza miguu vile vile, isipokuwa mwili umeumbwa na hisia, mwili unashikamana, mwili unaungana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa angalizo kwa waumini, akasema waumini Waislamu katika mambo yao wanavyotakiwa kuwa, wanatakiwa wawe kaljasadi wahid, kama vile mwili mmoja. Ya Rasulullah, mwili mmoja ukoje? Mtume akasema idhashtaka minhu udhun, pindi kiungo fulani kinapoumwa katika mwili, basi kiungo chengine kinaungana na kile kiungo kilichoumwa, na mwili mzima unahisi maumivu, na vinashirikiana viungo vyote katika maumivu na kukesha usiku. Ukiumwa na jino hili mmoja, miguu haina raha, utaipiga piga, mikono utairusharusha, akili haifanyi kazi vizuri. Una nini? Kuna jino linanisumbua ili uone. Ya laiti Waislamu wangekuwa wanaishi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waangalie Waislamu, vuta picha Uislamu ama Waislamu wawe kama mwili. Unaweza ukakatwa mkono na wengine wanacheka, ukakatwa mguu wa Waislamu na wengine wanacheka, bali wengine unashangilia, wanasema ndivyo tulivyokuwa tunataka anayefanya kimbelembele. Watukufu Waislamu, Abubakar baada ya kugongwa, machozi, macho yalishirikiana na miguu, machozi yakawa yanadondoka. Machozi haya yalikuwa yanadondoka na Mtume amelala katika mapaja ya Abubakar radhiallahu anhu, yakamshitua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar, una nini? Abubakar akamwambia Mtume ya kwamba nimegongwa. Sikiliza wewe ambaye hujui thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamchukulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anafanana na wewe, anakuamrisha, anakukataza ukataziki, anakuamrisha wewe hutaki. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alifanya. Akachukua, alipogongwa Abubakar akachukua ule mguu wake, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akautemea mate, kwa kuuliza kwa kutemea mate, na baada ya hapo sumu yote ilitoka. Baada ya hapo Abubakar akajisikia kama hajaguswa na chochote, kuonyesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni kiumbe aliyejaliwa kujithamini na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Waislamu, achana na hilo. Walikuja watafutaji wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu zilikuwa zimetangazwa ofa mbalimbali, ikiwemo ngamia 100 kwa mtu ambaye atakuja na Muhammad, atamkamata Muhammad amlete akiwa yuko hai ama amekufa. Watu wenye tamaa waambiwe nini bwana? Walianza kupita kila vichochoro vya Maka na katika kila njia kumtafuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifika katika pango, walikuja mpaka katika pango. Kuja pale Abu Bakar yuko ndani na pango lilikuwa si kubwa. Kwa wale ambao wanabahatika kwenda huko, bado maeneo ya historia haya yapo, ni pango tu dogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar katika hali kama hiyo. Basi walipofika nje, Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake. Abu Bakar yuko ndani, anawaona hawa hapo, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya lait lau anna ahada, laiti mmoja wao, laiti mmoja wao absara au nadhara tahta qadamai, anaangalia chini ya nyayo zake, la absara. Mtume kama mmoja anaangalia chini kidogo angetuona tumekamatwa, namaanisha kwamba hapa tuko katika hali ya kukamatwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Abu Bakar, ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma, wewe unatarajia nini Watatu wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kuna kitu ambacho kitaweza kumsibu huyu, kuna baya litakalotokea kwa mtu ambaye wao ni wawili, watatu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika Ibn Abbas. Ibn Abbas akiwa yuko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ninakufundisha maneno muhimu. Ibn Abbas yashike maneno gani haya? Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbeleni kwako, kila katika jambo anakusaidia. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa ma kataba Allahu alayk. Wa bil'aks kama fahamu Ibn Abbas, kama watu wote dunia nzima watakusanyika ili wakudhuru, basi hawataweza kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika kikupate. Na kinyume chake, kama watakusanyika wote dunia nzima watake kukunufaisha katika chochote kile, hawataweza kukunufaisha isipokuwa ma kataballahu lak, kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandika kwa ajili yako. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Ibadallah, walipochunguza hawakumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaangalia katika pango hawakumuona, na kilichowakatisha tamaa zaidi ni kuona kuna njiwa pembeni akiwa ametaga kwenye mlango wa kuingilia pango, lakini pia kuna ankabut akiwa ametandika nyuzi zake buibui, akiwa ametandika nyuzi zake kama hakuna athari yoyote ya mtu aliyeweza kupita. Wakaambia na jamani, tupoteza muda, huyu anaendelea kukimbia huko, tumekaa hapa tuangalia hapa, haiwezekani kwamba kuna mtu kaingia hapa, lazima kungekuwa na athari yoyote, tuondokeni. Wakaondoka. Watukufu Waislamu, achana na hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku tatu alitoka akiwa ana muongozaji wa njia za vichochoroni ambaye alikuwa anaitwa Abdullah ibn Urayqit. Yeye alikuwa bado hajasilimu huyu, alikuwa si Muislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia naye mkataba kwa ajili ya kumpisha katika vinjia vya vichochoro na atamlipa, na kweli alitekeleza ahadi kama alivyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako njiani, tukio jingine ni ya Suraka, anaitwa Suraka ibn Malik. Suraka ibn Malik alikuwa ni mtu mpambanaji, mtu mwenye machale kweli kweli. Wenzie wakienda huku, yeye anaangalia, anasema Muhammad kwa akili zake hawezi kwenda huku, apite njia hizi tulizozoea. Akaanza kutafuta njia zake anazozijua na kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kweli Suraka akakutana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam wale pale, akiwa yuko katika farasi wake ameshika na mkuki wake kwa ajili ya kwenda kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawakaribia, ghafla farasi wake akapigwa mieleka, akaanguka sehemu nyeupe, hajui nani kamwangusha, akadondoka, akanyanyuka, akajikunguta kunguta, akasema kazi iendelee. Akapanda farasi wake akaondoka kumfuatilia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamkaribia tena, miguu ya mbele ya farasi wake ikakita na kuzama katika ardhi, nusu imezama. Akaanza kuminyana kuitoa, Ardhi kavu kule ni majangwani ya kunyesha, hata mvua ni nadra kunyesha. Kaanza kuminyana kutoa miguu. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda zao. Mtume tayari wameshamuona Suraka. Abu Bakar anasema kuna mtu anakufuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike Abu Bakar, Allah yuko nasi. Basi Suraka akajitahidi mpaka akaweza kutoa miguu, akampanda tena kwa mara nyingine farasi, akawakimbiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara ya tatu farasi alizama mpaka karibu na tumbo kuzama. Utamtoaje mtu peke yako? Akashindwa. Ndipo Suraka alipolazimika kuwaita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wako kule akapiga kelele, jamani nisaidieni, nisaidieni. Akakimbilia akasema, mimi kuanzia leo nimekuja kwamba ninataka kukuua, lakini kuanzia leo nimekuona wewe si mtu wa kawaida. Ninaahidi na ninakuahidi ya kwamba sitakufanyia jambo baya lolote na sitashirikiana na mtu yoyote kwa ajili ya kukuua wewe. Kaambia kweli kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia farasi yule akatoka. Farasi akatoka na akaandikiana na mkataba huo wa amani yeye na Suraka, kwamba Suraka asifanye chochote cha kumdhuru yoyote katika Uislamu. Basi Suraka akasalimu. Wakati anataka kuondoka Suraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa ofa. Akampa ofa Suraka. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Suraka, mimi nakuahidi kuna siku utayavaa mavazi ya Kisra, mfalme wa Faris. Nakuahidi kuna siku utayavaa mavazi ya Kisra. Ni taifa lililokuwa na nguvu zama hizo. Ni sawasawa na sasa hivi uambiwe kwamba wewe utavaa mavazi ya rais wa Marekani. Iko siku utayavaa. Iko siku utayavaa mavazi ya rais wa Urusi. Yaani uambiwe kama hivi. Suraka akashangaa, akaambia kweli tu? Akaambia ndio. Basi masiku yakapita. Katika zama za Umar ibn al-Khattab, Mtume ameshafariki, ametawala Abu Bakar naye ameshafariki. Katika zama za Umar ibn al-Khattab walikuja wakafanikiwa kufungua miji ya Faris. Kiongozi yule akasepa, akakimbia, yakafanikiwa kuchukuliwa mavazi yake, ikachukuliwa ngawira na mambo mbalimbali. Yalipoletwa katika mji wa Madina, wakati huo Suraka ameshasilimu. Umar ibn al-Khattab hakuwa katika sehemu ile wakati Suraka anaahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini iliyatimia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah alimpa ilhamu Umar na akaanza kuita, jamani, Suraka yuko wapi? Tafutieni Suraka. Alipokuja akakabidhiwa mavazi ya Mfalme Kisra, mfalme wa Faris. Akamwambia bwana, vaa haya na kuvaa Suraka. Suraka akashangaa, kuvuta hisia, anakumbuka niliahidiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba iko siku mimi nitakuja kuyavaa. Na kweli nilivaa. Waislamu, muda umekwisha, lakini nawaomba tuvumilie, tumalizie na tukio jambo moja. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda, ghafla wakapita katika eneo lingine ambalo lilikuwa ni la kabila la Khuzaa. Kulikuwa na mama mmoja anaitwa Ummu Ma'bad al-Khuzai. Walipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam walitaka kununua vyakula, tende, mikate mikate kama watapata, njaa imewashika. Hawakupata kinachouzwa. Wakamuuliza Ummu Ma'bad, hakuna sehemu hapa? Akaambiwa kwa sasa hivi hakuna. Tunafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupiga jicho akamuona mbuzi mmoja aliyekuwa amekonda sana katika pembeni mwa nyumba ya Ummu Ma'bad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, mbuzi huyu ni wa kwako? Akamwambia ndio. Ummu Ma'bad hajui kwamba ni mtume huyu. Mbuzi huyu ni wa kwako? Akamwambia naam. Akamwambia, je, unaweza kutukamulia maziwa? Ummu Ma'bad akasema la, siwezi, kwa sababu mbuzi wenyewe ni mgonjwa, mbuzi wenyewe amekonda, ana siku kibao, hata chakula pia hapewi.
Akamwangalia na akamwambia, kama unaweza fanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika akashika kiwele cha yule mbuzi na akaomba dua. Mara baada ya hapo mbuzi alionekana kiwele chake kimejaa maziwa, na akaagiza ndoo. Umu Mabad akaleta ndoo, akajaza maziwa, ndoo ikajaa, akanywa yeye na waliokuwepo. Na baada ya hapo waliposhiba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakamua maziwa mengine ya kubeba wao kwa ajili ya safari zao, lakini pia akakamua maziwa mengine akampa Umu Mabad, akasema utaonyesha watoto wako baadaye, na mume wako atakapokuja pia naye utampa. Mume wake alikuwa hayupo. Uislamu, Ummu Ma'bad anasema mbuzi huyu tulikuwa kuanzia siku hiyo tunamkamua maziwa, kuwe ni siku za kiangazi, kuwe ni siku za masika, kuwe kuna majani ya kupewa, iwe hakuna majani ya kupewa, tulikuwa tunamkamua maziwa katika kila wakati tokea alipokamuliwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haya ni baadhi ya matukio yaliyojiri katika hijra ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa yanaonyesha basi yanaonyesha ukweli wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ukweli wa dini yetu ya Kiislamu, ukweli wa yule ambaye tunamuomba na kumwabudu. Ewe Muislamu, usiwe na shaka na kile ambacho unakiabudu. Muamini Allah, muamini Mtume, shikamana na maamrisho ya Allah, shikamana na maamrisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utamkuta Allah anakuokoa katika shida zako, utamkuta Allah anakulinda na maadui zako, utamkuta Allah anakuhifadhi katika kila linalokukabili, bali utafanikiwa katika maisha yako ya dunia na ya akhera. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة